Mambo vipi? This is Konde Boy Jeshi, the CEO of Konde Gang. Niko hapa kwa address hili jambo linalohusu mdogo wangu Chinga. Kwanza kabisa nikiri kwamba mdogo wangu alinitumia message na kuniomba kwamba anataka kutoka kwenye lebo akawa independent artist. Nami nilimjibu straight kwamba mdogo wangu, I wish you all the best. I got you back all the time as usual. Kaa chini na viongozi wa Konde Gang, video contacts, mfano Laizi, muone mnafanyaje. Yeah, contract inasema endapo atataka ku terminate na ku own master, kununua, ku own master. Nikisema master namaanisha catalog, the whole entire catalog, nyimbo zote hata zile ambazo amezifanya na mimi, ili ziwe za kwake lifetime, ndio zinaingiza pesa kwake lifetime, inatakiwa alipie kuzinunua hicho kiasi cha pesa kilichotajwa kwenye mkataba ambao mdogo wangu alisign 4 years ago na kampuni ya Konde Music. Hayo ndio ilikuwa ni mazungumzo na yeah. Lakini sijui nini kimetokea kwake baadaye, akaja kusema on his social media kwamba nimemdai kiasi cha bilioni 1. Nikiri kwamba sijamdai kiasi cha bilioni 1 na nisingependa pesa yangu tena ije kunichafua mwenyewe. So I did my best. I wish him all the best. Nampenda sana, msupporteni sana. He's an independent artist from now on. Nikiwa naongea promoters, mkiwa na show mwiteni, fanye pate riziki, aisaidie familia yake. Even though lengo tupate riziki wote kama ilivyo mwanzo, as you know, ni biashara na tulikuwa tukijitahidi kwa uwezo wetu kuwekeza ili kukuza career ya msanii ambayo itakuwa ni lifetime na kuchange maisha yake. So far tumshukuru Mungu kwa support yenu, tumeweza kufanikisha kuwaletea superstars kadhaa ikiwemo Chinga, kina Angela, Killy Chidi walikuwa kina Country Boy, na wao wote walivyoondoka hakuja kuwa na matatizo yote, na wote wana own master zao na yeah, for good and for peace. Hamna mtu yote mwenye malalamiko ya kudaiwa. So that's how we live, live by lifting each other. Lakini pia speaking of Basata, nilipata mwito na niliomba management yangu niwakilishe, nataka kujua issue ni nini, kwa sababu sikutegemea, na kwa sababu mazungumzo aliyozungumza naye na Bwana Chinga sikutegemea kama angeweza kufika Basata, baraza letu la sanaa la usuluhishi. So niliomba management yangu niwakilishe izungumze na viongozi wa Basata kuona wanapataje mwafaka, lakini wakaniambia walioniambia. So far nisingeweza kuyashare sasa hivi, na mimi sikuona haja ya kusuluhisha na mdogo wangu au msanii ambaye nimemtengeneza mimi mwenyewe. Sikuona hiyo haja ya kutengeneza kadhia, sikuona hiyo haja ya kutengeneza sintofahamu na mitaharuko. So as I said, my decision kuhusu aende akafanya muziki wake na make sure mnamsupport pia. La mwisho kama sikosei, speaking na kauli yake ya kusema kwamba nilikuwa nimemuita chumbani, nilikuwa sijui nimemwambia mtoe mama yake mzazi. It's sad, na sio kwamba sijui how it tarnish image, na sio kwamba sijui kuna baadhi ya watu wanaweza wakaamini kwa ni kweli, lakini sina namna. Mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, utafanyaje? First nimemwachia Mungu, second nimemsamehe, na mwisho namwombea. Mimi sihitaji msamaha wote kutoka kwake. Akiona kuna tija sawa, akiona kama kuna haja ya kuomba msamaha watu waliosikia maneno hayo ni sawa, lakini pia anayestahili kuomba msamaha zaidi ni Mwenyezi Mungu. Kwa ikimpendeza basi kwa wakati wake inshallah aseme aongee na Mungu wake kwa moyo wake wa dhati kabisa. Naamini itamuongezea baraka zaidi na atafika mbali zaidi. Kwa upande wangu mimi sina shida kabisa, na yeye is my brother na si ataendelea kuwa my brother. Konde Gang nyumbani kwake because Konde Gang made him. Yeah, kwa hiyo wish him all the best. So kwa kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuendelea kuisupport Konde Gang. Nashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono siku zote. Kuna superstars kibao wanakuja. And yeah, thank you so much for your time watching this. And Konde Gangs for everybody. This is Konde Boy. One love.